Ndugu watumishi, ndugu viongozi, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, leo tumekutana katika sehemu ya mwendelezo wa maadhimisho miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika. Leo tumekutana hapa kama sehemu ya maadhimisho. Kama wilaya tulijiwekea utaratibu, tukafanya usafi katika maeneo ya vituo vya afya, zahanati pamoja na hospitali yetu ya wilaya. Lakini katika sehemu ya pili tulikubaliana kama wilaya tukutane katika eneo hili la shule ya sekondari ya Namilembe kwa ajili ya upandaji wa miti. Zoezi hili ni sehemu ya mpango mkakati wa wilaya wa kuhakikisha mpaka kufikia mwaka 2025 tunakuwa tumepanda miti milioni 2. Lakini pia ni sehemu ya mwendelezo wa kutimiza azma ya viongozi wakuu wa nchi ya kuendelea kutunza mazingira kwa kupanda miti katika wilaya yetu ya Ukerewe. Kwa tulielekeza taasisi zote za serikali kuanzia TARURA, MWAUWASA, RUWASA, TANESCO, TRA, TFS na taasisi zingine zote, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya wilaya kwa maana ya zimamoto, magereza, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, taasisi zingine ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na viongozi wote wa local government kwa maana ya halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe, wakuu wa idara na vitengo, tukutane hapa asubuhi kwa zoezi la upandaji wa miti. Kwa hiyo tuliokutana hapa tunakwenda kutekeleza zoezi hili, lakini kwa zile taasisi ambazo bado hazijafika, kaimu katibu tawala na kuwaelekeza uandikie kwa barua wafike hapa siku ya Jumatatu. Kesho itakuwa ni siku ya ibada, siku ya Jumatatu wafike kuja kupanda miti. Kama kuna mkuu wa idara hajapanda miti hapa, aje mwenyewe. Wale wakuu wa vitengo ni sehemu ya zoezi hili. Wakuu wa idara wote ambao wana excuse waje siku ya Jumatatu wapande miti. Na mtendaji wa kata yuko hapa?
Nipo hapa.
Nipate taarifa ya taasisi zote zitakazokuja siku ya Jumatatu kupanda miti.
Sawa.
Nipate taarifa ya wakuu wa idara wote ambao watakuja kupanda miti hapa.
Sawa.
Hakuna uwakilishi.
Sawa.
Mkuu wa wilaya nimefika mwenyewe, hakuna mkuu wa idara wala mkuu wa kitengo wala mkuu wa taasisi kuwakilishwa na mtu yeyote.
Kuelewa.
Wanatakiwa wafike wenyewe. Zoezi hili ni zoezi ambalo ni mtambuka, ni zoezi ambalo tunalenga kuhakikisha wilaya yetu ya Ukerewe inakuwa ya kijani. Tunataka kutunza vyanzo vya maji, kutunza mazingira, lakini kutengeneza hali ambayo itakuwa na hewa nzuri kwa wilaya yetu ya Ukerewe. Zoezi hilo linatakiwa lisimamiwe na watendaji wa kata, serikali za vijiji, wananchi wote kwa ujumla, na kila mmoja katika ngazi ya wilaya ya Ukerewe ana wajibu wa kupanda miti. Nasisitiza tena, ufanyike utaratibu wa kuwahamasisha wananchi, kila kaya ipande miti mitano, lakini kila mtumishi wa serikali awe wa local government au central government apande miti katika makazi yake. Zoezi hili ni endelevu. Tunatarajia kwa mwaka 2024 kuongeza spidi zaidi ya upandaji wa miti.